Kazi ya ujenzi inaendelea katika mikoa, katika wilaya, mahakama za mwanzo, mahakama za hakimu mkazi, mahakama kuu na kadhalika. Sasa niseme kwamba ndani ya mahakama kuna miradi inayoendelea kwa sasa, takriban majengo kama 34 yanajengwa katika mikoa mbalimbali na huduma mbalimbali. Kwa hiyo kati ya wakandarasi wanaojenga ni pamoja na hawa ambao nimekutana nao leo, na sio tu kwa ajili ya kuwaambia wao lolote, lakini pia hata wale ambao hawako hapa na wale ambao tutawapa kazi baadaye, nikadhani ni jambo jema. Na pamoja na mambo mengine, kwa kweli tumezungumza, tumefahamiana vizuri na tumeelezana pia yepi ambayo nayategemea mimi kama mtendaji mkuu wa mahakama kutoka kwao, na wao wamenieleza yale ambayo kwa kweli wanategemea kutoka kwetu. Na wao kikubwa wanachotegemea kutoka kwangu ni malipo, malipo kwa wakati, jambo ambalo pia kwetu sisi sio tatizo, kwa sababu serikali kwa kweli inaendelea kutupa support kubwa sana, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya fedha kupatikana na fedha kupatikana kwa wakati. Na nimewaeleza pia makandarasi kwamba fedha za umma zina utaratibu wake, sio kwamba ni fedha ziko mkono wa kushoto, mfuko wa kushoto unapeleka mkono wa kulia au mfuko wa kulia. Hapana. Kuna utaratibu wake, mchakato wa public financing. Kwa hiyo hilo wamelielewa. Nadhani walikuwa wakileta certificate leo, kesho nafungua safe nachukua na nampa Lucas, haya ndio mabilioni yako. Hapana. Na wameelewa na tunakwenda vizuri sana. Lakini toe pia ujumbe kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma, naye lengo lake, ndoto yake ni kuhakikisha kwamba haki kwa Watanzania inaendelea kupatikana kwa urahisi zaidi na ifikiwe kwa ukaribu zaidi. Na ndio maana amenisisitiza pia nisimamie sana kwa ukaribu swala la majengo yawe bora na yamalizike kwa wakati. Sasa yaliyojiri katika kikao chetu hiki na wakandarasi, moja ni kuwapa taarifa pia wakandarasi kwamba kwa nini mpaka sasa hasa kwenye ngazi yao tumewachukua wakandarasi wa kizalendo. Mahakama ina mpango na ina shauku kuona kwamba tunawakuza wakandarasi wa ndani, na ndio maana sisi ni mhimili wa kushughulika na haki, lakini pia tunashirikiana na taasisi zingine kuhakikisha kwamba hizi kazi za ujenzi pia zinakwenda vizuri, ikiwepo sasa ERB, Engineers Registration Board, ambao msajili wao ni Engineer Barozi, lakini pia CRB, Contractors Registration Board na taasisi zingine, kuona kwamba zile taaluma za kihandisi pia tunazipata vizuri, maana tungependa majengo ya mahakama pia yawe kwenye viwango. Kwa hiyo tulidhani wafahamu kwamba tuna lengo la kuwakuza hawa wakandarasi wa ndani. Lakini pia sambamba na hilo, nimesisitiza swala la ubora na kasi ya utendaji. Haitoshi tu kwamba wewe ni mkandarasi wa ndani, local contractor, tutaangalia pia uwezo wako wa kitaalamu, kasi yako ya utendaji. Hayo tumehabarishana vizuri sana kwamba kasi ni muhimu sana, ili pia tusi tukajuta kukuchukua wewe mkandarasi wa ndani, na hilo nadhani wamelielewa vizuri. Lakini pia na misuli ya kifedha inaitwa financial muscles, kwamba umeshakuwa mkandarasi daraja la kwanza, tunategemea pia kwamba na wewe uwe na kiwango cha fedha cha kuanza kuendelea kufanya kazi na sio kusubiri sasa mahakama ikulipe ndio nao uanze kununua matofali 20. Hapana. Na kama mmemsikia hata Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza hilo hata katika miradi inayoendelea katika serikali kuu, lakini na sisi pia kiongozi wetu wa mhimili Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma ametuambia pia kwamba tuwe makini katika hilo, na ni muhimu sana, ilikuwa muhimu sana makandarasi wafahamu hilo kwamba kasi ni muhimu, lakini pia uwezo wao wa kifedha, misuli ya kifedha, lakini pia na uwezo wa kitaalamu ni muhimu sana. Na nikiri wazi kwamba katika kuzungumza kwetu pia tumepeana maelekezo fulani, na wale ambao wanafanya vizuri tumewapongeza, wale ambao kwa kweli wameonekana kusuasua Tumewekeana malengo na mikakati na namna ya kuondokana na hilo, lakini nishukuru kwamba wapo ambao kweli wanajitahidi kwenda na kasi ambayo tunaitaka, akiwepo mkandarasi Molad. Tumeona kwamba katika kupanga ile ranking ameonekana anajitahidi kwenda na kasi inayotakiwa, na wengine tumewapa indhari kwamba wajiweke vizuri, twende na kasi, kwa sababu lengo la mahakama ni kuhakikisha kwamba tunaendesha mambo yetu kimkakati na tunamaliza mambo kimkakati kwa ajili ya malengo ya kimkakati ambayo ni kutoa huduma ya haki kwa Watanzania katika mazingira ambayo ni mazuri. Ninachoamini ni kwamba wataendelea kujiboresha na kuweka mambo katika yale matakwa ambayo tunayahitaji. Ninachowaomba sana wakandarasi ni kuendelea kujitambua. Hilo ni jambo la maana. Wawe makini, watunze dhamana hii ambayo wamepewa. La mwisho niliwakumbusha pia wakandarasi kwamba huu sio mwisho. Maana wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii kazi inaendelea na mtaimaliza, lakini bado kazi zingine nyingi zinakuja mbele. Serikali ya awamu ya sita ina mpango pia wa kutupatia fedha ya miradi mingine mingi tu mikubwa ya ujenzi. Ni vizuri usiache mbachao kwa msala upitao. Msione tu hiki mnachomalizia basi. Nimewaasa na kuwashauri na kuwashawishi wamalizie kazi yao hii kwa umakini mkubwa sana, ili hata miradi mingine inayokuja tuweze pia kuwafikiria kwa ajili ya miradi mingine inayokuja. Tumetahadharisha kwamba fedha ya mahakama inatumika kwa umakini. Tunahitaji, na ndicho alichotueleza Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunahitaji matumizi sahihi. Na Mheshimiwa Rais naye nakumbuka sana kwenye siku ya sheria alisisitiza kwamba, aliniambia mtendaji mkuu, hakikisha kuna value for money, thamani ya ile fedha. Kwa hiyo nilitaka waliopo sasa tunaofanya nao kazi ya ujenzi wafahamu haya, lakini pia wale ambao watakuja baadaye pia kufanya kazi na mahakama wakumbuke kwamba tunaangalia kasi ya utendaji, ubora wa kazi, lakini pia ile thamani ya fedha ambayo inaingia. Mkumbuke kwamba haya tunayafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnyororo wa haki kwa Watanzania unazidi kuwa imara, na tumewapa dhamana hiyo. Mshauri elekezi ambaye anasimamia kazi hizi naye tumemtaka awe makini, awe na kasi nzuri, asimamie vizuri kwa niaba ya yule mteja ambaye ni mahakama, ili kazi ziweze kuwa bora zaidi.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.